Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Bwana Yesu asifiwe milele na milele. Bwana Yesu asifiwe milele na milele.
Amen. This is the power of love Songwe. Chini ya mwenyekiti la ufoni, nani anasema? Tuanze vibe la dakika 5 limekwisha. Mwenyekiti, tuanze kuingia kwenye magari, tuanze kuingia kwenye magari. Power of Love Songwe, watu wewe. Ingia kwenye magari, ingia kwenye magari. Ingia kwenye magari tuamshe. Ingieni kwenye magari, ingia kwenye magari. Power of Love Songwe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ngoma hii hapa, ngoma hii hapa, ngoma hii hapa. Ingieni kwenye magari. Power of Love mpya wewe.
Jamani, jamani, yani leo nina furaha, yani nina furaha, naona wengine wote, yani kila mtu naona kavurugwa, yani kila mtu kavurugwa. Sasa tunaomba tuende na muda. Tumetoka kanisani, tumemaliza. Nashukuru viongozi wetu, hatujatengana, wote tupo sawa. Kwa hiyo tunaomba tuwasikilize mashehe wetu, watusomee dua. Tukimaliza dua tutaendelea na mambo mengine.
Mbele yetu ni upendo, na upendo ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analihimiza sana, bila kujali rangi, taifa, kabila wala maeneo. Katika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu anasema, nimekuumbeni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, lengo kuu ni muweze kupendana, muwe wamoja. Kwa hivyo, kwa tukio hili lilo mbele yetu, tunashukuru waasisi wa jambo hili, viongozi wa jambo hili, wasimamizi wote na washiriki wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki katika hili. Upendo ni kitu muhimu sana. Kama hakutakuwa na upendo sehemu yoyote, basi jamii hiyo itakuwa ni yenye kukosa amani, na kukosekana amani, basi ndo mvurugano wa maisha. Kwa hivyo binafsi, kwa tukio hili tunaloliona, Mwenyezi Mungu awabariki sana na awalipe kwa kile mlichokifanya. Ulimi wa kushukuru hautafikia, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Naamini inajionyesha picha Power of Love Songwe. Bila shaka mmeiheshimisha Songwe.
Farijika sana sana sana, na haswa kunako jambo kama hili ambalo nalitazama mbele ya uso wangu. Ni jambo ambalo ukiliona kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukaona kwamba limekaa halina maana, lakini lina maana kubwa kubwa kabisa. Na kwa jambo hili niseme kama leo hii mmebahatika kwa umoja wenu mmepata gari moja, basi nasema endeleeni ili gari la pili lipatikane zaidi. Na huu umekuwa ni mfano mzuri sana kiasi kwamba na wengine ambao walikuwa hawategemei kufanya jambo hili basi wapate mfano kwenu ninyi, bi maana kwamba wawaige, na huo ndio binadamu. Sasa kwa sababu muda umekuwa ni mchache, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini muda umekuwa ni mchache. Niseme kauli moja kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu kunako jambo hili liendelee kudumu milele na milele. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu azifanye nafsi zenu ziwe ni zenye umoja, na mkiwa na umoja basi mambo yenu yote yatakamilika kwa pamoja. Mwenyezi Mungu, tunakuomba usifanye nyoyo la ndani ya kikundi hiki ziendelee kuwa katika hali ya umoja. Mwenyezi Mungu, gari hili liwe lenye faida na siwe ni lenye hasara. Mwenyezi Mungu, gari hili isiwe ni sababu ya kutofautisha sisi kwa sisi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uendelee kutupa umoja katika jambo hili. Kwa kuishia hapo niseme Mwenyezi Mungu tukubalie dua yetu. Asanteni sana.
Sana kwa kuiweka wakfu wa kosta yetu. Pia tunajua kwa maombi yenu tutafika pale ambapo mmeweza kutuombea. Kosta ya pili hivi karibuni mtashuhudia na nyewe wenyewe mbele ya macho yenu. Ndugu zanguni, muendelee kuingia ukumbini, tunaenda kukiwasha, tunaanza upya, yaani tunaanza A. Sawa jamani, tunaingia ukumbini, tunaanza A. Tuingie kwa wakati, then tuendelee na masuala mengine yatakayoendelea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.